Mungu Mwana alipokuja, Yesu Kristo
Jesus Christ, now he was showing God talking to his people and saving his people.
alikuwa anadhihirisha Mungu kuzungumza na watu wake na kuwaokoa watu wake.
He's no longer far.
Yeye sio hayuko mbali tena, amekuja karibu.
He came close. His name is Emmanuel, God with us.
Jina lake ni Imanueli, Mungu pamoja nasi.
So he showed that God now can dwell among men.
Alionyesha kwamba Mungu anaweza kuketi katikati ya wanadamu.
God as the Father, he bears the will.
Mungu kama Baba ana ile nia, anabeba ile nia,
He bears the will. And Jesus as the Son, Jesus is the one who shows that will to men.
na Yesu kama mwana ndiye anayedhihirisha ile nia kwa wanadamu.
He is God speaking.
Ni Mungu anayeongea.
So God will, he has a will, and Jesus is God speaking.
Mungu ana nia na Yesu ni Mungu anaongea.
That's why he is called the Word.
Ndio maana anaitwa Neno.
Jesus is the Word.
Yesu ni Neno, maanake Mungu anaongea.
So that is God speaking. Holy Spirit is God's Spirit, the Spirit.
Roho Mtakatifu ni Mungu Roho,
He's the one who makes things. He's the one who is working.
ndiye anayefanya kazi, anatenda kazi.
Is working. When the Son came, he showed that God is talking to men.
Mwana alipokuja alidhihirisha kwamba Mungu anaongea na wanadamu, anaongea na watu na anakaa katikati ya wanadamu.
He's talking to people, and he dwells among men. Now, the Holy Spirit is the working God.
Sasa Roho Mtakatifu ni Mungu atendaye kazi, Mungu atendaye kazi.
Is the working God. So Jesus is God with us.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu pamoja nasi.
Holy Spirit is God working in us.
Roho Mtakatifu ni Mungu anatenda kazi ndani yetu.
Holy Spirit is God working in us.
Roho Mtakatifu ni Mungu anatenda kazi ndani yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu anafunua eneo la muhimu,
Because the Holy Spirit reveals the very important part, which is the part of power.
eneo la nguvu.
Number one thing I want you to see,
Jambo la kwanza nataka uone ya Yesu Kristo
Jesus Christ started to fulfill his assignment
alianza kutimiza wajibu wake hapa duniani
here on earth after receiving the power.
baada ya kupokea nguvu.
Jesus, God who came to save us,
Yesu, Mungu aliyekuja kutuokoa,
and because he took the flesh, Jesus himself, he never started to do his work here on earth until there was a confirmation of power,
na kwa sababu alivaa mwili, Yesu mwenyewe hakuanza kufanya kazi yake hapa duniani mpaka kulikuwa na uthibitisho wa nguvu.
the power working upon him.
Nguvu inatenda kazi ndani yake.
The Bible says in the book of Luke chapter 4 verse 14,
Biblia inasema kwenye Luka 4:14,
after 40 nights and 4 days of fasting, Jesus came down with the power.
baada ya mfungo wa siku 40 mchana na usiku, Yesu akarudi na nguvu.
Even Jesus needed the power.
Hata Yesu alihitaji nguvu.
The book of Acts chapter 10 verse 38.
Kitabu cha Matendo 10:38,
The Bible says how God anointed Jesus of Nazareth
Biblia inasema jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu wa Nazareth
with the Holy Spirit and the power.
kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
With the Holy Spirit and the power.
kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
From there now we see Jesus preaching, healing the sick, casting out demons, raising the dead, after receiving power.
Na kuanzia hapo tunamwona Yesu akihubiri, akiponya wagonjwa, akitoa pepo, akifufua wafu baada ya kupokea nguvu.
The Bible says Jesus was anointed by God, by the Holy Spirit, and with power.
Biblia inasema Mungu alipaka mafuta Yesu kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
The question is, if Jesus needed power, God who became flesh, who clothed in flesh, needed power, what about me and you?
Swali ni kwamba kama Yesu alihitaji nguvu, Mungu aliyevaa mwili alihitaji nguvu. Vipi kuhusu mimi na wewe?
If Jesus needed power to heal the sick, to raise the dead, to cast out devils,
Kama Yesu alihitaji nguvu kutoa mapepo, kuponya wagonjwa,
until he reached at the age of 30, the Bible shows that he went in fasting.
mpaka alipofikia umri wa miaka 30, Biblia inasema aliingia kwenye mfungo, na baada ya siku 40 akarudi na nguvu.
And after 40 days, he came down with power. No wonder when he stepped in the city of Gennesaret, the demons screamed because he was moving with power.
Ndio maana alipokanyaga nchi ya Genesareti, pepo zilipiga kelele. Alikuwa akitembea na nguvu.
That's the power.
Hiyo ndiyo nguvu.
Jesus couldn't do anything to be recorded as Messiah until he received power.
Yesu hakufanya jambo lolote lililorekodiwa kama Mesia mpaka alipopokea nguvu.
And from there, we saw the explosion of miracles, signs and wonders happening.
Na kuanzia hapo tunaona mlipuko wa miujiza, ishara na miujiza inatokea alipokuwa mdogo.
When he was young, the only thing that they were amazed of is wisdom.
Jambo pekee waliloshangaa ni hekima.
They were amazed of how a young child like this could have such wisdom.
Walishangaa kijana mdogo kama huyu ana hekima ya namna hii.
That's the only thing.
Hicho kitu pekee.
And if you be a motivational speaker, people will get amazed of your speech, how eloquent you are in your speech.
Ukiwa mzungumzaji unayehamasisha watu, watu watashangaa mazungumzo, jinsi unavyoweza kupangilia maneno.
But when the power comes against what you have, you will surrender and bow down like that person in the city of Gennesaret who bowed down because of demons.
Lakini nguvu inapokuja kinyume na jinsi kitu ulicho nacho, utasujudu kama yule mtu mwenye pepo nchi ya Wagerasi.
People have to be amazed of the wisdom. Yes, that's right. But they are still have to be amazed of the power.
Ni kweli watu wanapaswa kushangaa hekima, lakini lazima pia washangae nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
The disciples of Jesus, they were together with him until the day they saw Jesus.
Wanafunzi wa Yesu walikuwa pamoja na yeye mpaka siku alipomwona Yesu.
He commanded the wind and storms to come and be still.
Aliamuru pepo na bahari itulie.
The Bible says they were amazed and said, what a man of money this.
Biblia inasema walishangaa, wakasema huyu ni mtu wa namna gani?
What a man of money this. That even the wind, even the sea can hear and obey him.
Huyu ni mtu wa namna gani? Hata upepo, hata bahari inamsikia na kumtii.
They saw power.
Waliona nguvu.
People of God, may people see power in your life.
Watu wa Mungu, watu waone nguvu kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Number two, Jesus told his disciples, the apostles, not to walk out of Jerusalem.
Jambo la pili, Yesu aliwaambia wanafunzi wake mitume wasitoke Yerusalemu.
He told them to wait until he bring to them the promise of his Father.
Aliwaambia wasubiri mpaka awaletee ahadi ya baba yao, na hiyo ahadi ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
And that promise was the Holy Spirit. And he told them, ye shall receive power from above.
Akawaambia, nanyi mtapokea nguvu itokayo juu.
The book of Luke chapter 24, from verse 49.
Kitabu cha Luka 24 kuanzia mstari 49, ahadi ikaja kutimia.
49. And the promise came to pass. In the book of Acts chapter 2 verse 1, the Bible says, in the day of Pentecost, those 120 who they were gathered together in the upper room, they received the Spirit.
Kitabu cha Matendo 2 sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, siku ya Pentekoste wale watu 120 waliokusanyika walimpokea Roho.
There came a rushing wind and filled the place, and tongues of fire fell upon each of everyone.
Ulikuja upepo uvumao ukaijaza lile eneo, na ndimi za moto zikamshukia kila mmoja, kila mmoja.
Each and every one. And they start to speak in another tongues.
Wakaanza kunena kwa lugha mpya, na hiyo ilikuwa ni nguvu.
And that was power. The same people who scattered when Jesus was called to on the way to be crucified,
Watu wale wale waliotawanyika Yesu alipokamatwa, baada ya kupokea nguvu,
after receiving power, they went out and preached boldly the message of the gospel.
walitoka nje wakahubiri kwa ujasiri ujumbe wa Injili, wakaponya wagonjwa.
They healed the sick. The same people who scared, now they were bold enough to come out and preach the gospel.
Watu wale wale walioogopa sasa walijazwa ujasiri wa kutoka nje na kuhubiri Injili.
Some of them extraordinary miracles were happening.
Wengine miujiza kupita kawaida ilikuwa inatokea.
Extraordinary miracles. We see the Bible shows in the book of Acts chapter 5 that even the shadow of Peter healed those who were sick.
Kwenye Matendo sura ya 5, hata kivuli cha Petro kiliwaponya wale waliokuwa wanaumwa.
The shadow, the handkerchiefs, the clothes, the garments of Paul healed those who were sick because of the power.
Kivuli, vitambaa na nguo za Paulo ziliwaponya wagonjwa kwa sababu ya nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus said in the book of Acts chapter 1 verse 8, ye shall receive power when the Spirit comes upon you, and you be my witness.
Yesu alisema kwa kitabu cha Matendo 1:8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
That scripture, it shows that the power is for every believer.
Hilo andiko linaonyesha nguvu ni kwa ajili ya kila muamini.
The power of God is not for an apostle, for a prophet, for a teacher only.
Nguvu ya Mungu sio kwa ajili ya mtume, nabii, mwalimu tu, ni kwa kila aaminie.
No, it's for every believer. That's why in your daily life, you will be challenged by the powers of darkness.
Ndio maana kwenye maisha yako kila siku utaingizwa kwenye changamoto na nguvu za giza.
You